Hii system ni ya majambazi, mapasta majambazi, maloya majambazi, ministers majambazi, na si vijana wa ghetto majambazi, askari wazazi. Kitu Sewer hapa hivi kwa RNN, Rhymes na Nonini. Yeah, big up.
Shuku macho zinakuangalia, shuku mikono zinakusalimia, zimetoka wapi? Shuku barua unaandikiwa bila address, na pesa unapewa ovyo ovyo, utalipa na damu. Chuki ndo inafichwa na salam, guza pesa na jina, chunga usipatwe na bibi ya msee. Position mbaya, unaunganisha waya ya stima na maji. MC anatumia solar energy, hakuna msee ako na allergy ya pesa. Wanasiasa wananitaka mi kwa maambulance au kwa Mercedes Benz, ma 230 system za multiparty zituvute katikati kakamba ya tago 4. Ipi ndio refu, ni mkono ya lo ama ya wezi? Masikio zinapokea frequency ya senti, kazi zinagongana, socks zinachomolewa ka umevaa ndula, nguo ka haijakauka, radio ka inaimba sembe ka haijaiva, ka uko kwa bafu, kafyu ya mwanamme by saa 3 asikose kwa baa, polygamy, bibi wa kwanza pombe, tamaa za tumbo na kimwili, 80% ya akili ya mwanaume ni kwa pesa na kwa opposite sex. Ndio maana hapa ezi ishawezi na malaya wale kesho wataitwa mama, ndio masex waka mapickpocket, ukiwaka ndio pesa zinapotelea in the thin air. Kashimoli kwa high court, pesa ndio power, pesa ndio inagawa family, bwana na bibi, ndio inagawa society nzima, maskini na matajiri. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane.
Pesa, pombe, siasa na wanawake.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane.
Pesa, pombe, siasa na wanawake.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke.
Watu wengine wanahubiri maji lakini wanakunywa vinywaji tofauti. Ghost names kwa listi yako ya mshahara, nikiando biashara na angusha kivairo amsha kiviagra nisani dasara kwa duka imeandikwa tu sigara je urembo natural, msichana anaharibiwa akiwa mdogo ra nina feeling kani nitaendelea kuishi nitakuwa mdosi na unasenya kihara, uso inaonyesha mafikira, harufu ya chwara kwa secret admirer na Kenya ya miraa furaha kwa four weddings and a funeral kika yote na kwa constructing na time yangu juu hakuna job mambo yote yako ya privacy yanaingiliwa na press Kimilton Obote unafukuzwa kwenu hakuna uzuri kwote rudi twende after kamukunji tumevalia masuti mamwana ni ya briefcase nikitaka kujua ka economy imeharibika na angalia price ya nyama kota kwa butchery bado sina upendo kwa polisi bado brother hawezi umanjaro.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane.
Pesa, pombe, siasa na wanawake.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane.
Pesa, pombe, siasa na wanawake.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Kifo ndo haijui utoto na uzee, sel ndo watalala minister na chokosh, gun ndo haijui ka umejaa au umekonda. Kifo ni moja, shida ni kuingoja. Nani ndio nani? Maabusu wamevaa nyeupe vienjo, mapasta wamevaa nyeusi videvo, maconmen wameekelea sura za wasamaria wema. Pasta kwa hema anaponya vipofu na viwete wanaona na wanatembea. Actually aliwahaya kaa kando na siasa, kupindua akili ya mjinga nikaa kupindua all upside down. Nini talk of the town? Kasi pesa, pombe na wanawake nami kota ya watu wa mtaa ni wezi, kota ya wafanyikazi wa bank ni wezi, walichora kila kitu kwa map. Tunaongozwa na pesa na saa, ndo tunaiva kwa makaa inaochwa na wanasiasa. Nina maswali ayananga answer, tulichagua mea ama nightmare? Your worship city imeturn yellow juu ya makojo, sewage zimetoboka, barabara mbaya mbaya, takataka za hotel kubwa kubwa zinatupwa kwa slums, na guns za makarao zinatoa chuma badala ya raba za riots. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane.
Pesa,
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume.
siasa
Pombe siasa ndio zitafanya
Pombe, siasa na wanawake ndo zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake ndo zitafanya wanaume wauane.
pesa, pombe, siasa na wana
Pesa, pombe, siasa na wanawake ndo zitafanya wanaume wazunguke.
na wanawake. Safi sana buda. Pesa, pombe, siasa na wanawake. Watu wengine
Wanahubiri maji lakini wanakunywa vinywaji tofauti.
viwaji G ghost names mshahara.
Ghost names kwa list yako ya mshahara.
Ay, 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 ay. Umeona kumbe usikiza.
Noma, noma. Buda, nataka tuchambue hii ngoma tu line by line, eh. Tuende kwanza kwa hiyo chorus tu. Pesa, pombe, siasa na wanawake ndio zitafanya wanaume wa Pesa, pombe, siasa na wanawake ndio zitafanya.
Wauane. Wanaume wazunguke.
Explain tu, mind yako iko wapi ukiandika hii ngoma first? Mashifta, Kitu Sewer. What?
Niliangalia hivi nikaona hao watu wote, hizo vitu zote.
Wale majamaa tu.
Hawa ni majamaa?
Between hii na Majambazi gani ilitoka ya kwanza? Hii ndio ilikuwa ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza.
Ah, so hii ndio ili-inspire Majambazi.
Lakini hii ndio iliinspire majambazi.
Okay, tuendelee.
Haya, pesa, pombe, siasa na wanawake. Hata point lazima ukutane nazo. Kuanzia asubuhi umepatana na hizo vitu zote.
Yeah. Lazima na daily
Especially wewe juu iko
pombe, pesa lazima umelipa hizi makab mama 3 umepanda, pesa ime exchange mkono.
Kwa hivyo kama si ndio? Kwa hivyo kama hizo zote zinaweza fanya watu wakutane, life ina rotate around hapo hivyo na ma special interest.
Yeah. Pesa, pombe. Yeah.
Zingine ni ma motive, zingine ni nini. Kwa hivyo kuna kuzunguka, kuzunguka, lazima tutakutana.
Yeah. Yes.
Watu wakimaliza kazi kwa ofisi kila mtu ataenda yake, lakini mtakutania kwa baesa at a point, kwa hizo social points za pesa, pombe, siasa na hata kama si wife.
What? Mtakutana mahali kwa hizo ma social points, gathering, pombe, siasa, wanawake. Yeah. At some point every day mtakutana hapo.
Every day you love to, unless uko jela. Na kwa jela sasa ndio hiyo.
Unless uko jela.
Unless uko jela.
Kwa jela kuna version nyingine, lakini hatuwezi sasa. Kuna version.
Let's not go there.
Okay. So let me just go straight into the verse, eh? Shuku macho zinakuangalia, shuku mikono zinakusalimia, zimetoka wapi? Shuku barua unaandikiwa bila address na pesa unapewa ovyo ovyo, utalipa na damu. Explain that for me. Ye uko wapi? Mbona uko nayo paranoia ya kila kitu?
Hapo. Hiyo ni that time. And ni yule mzee wetu.
Ule wa varanda.
Ule varanda amerudi.
Ni ule msee. So msee alianzia hapa ndio ukamwokota kwa majambazi.
Amerudi.
Okay.
Bado kulikuwa na siasa. Sijui kwa nini tulikuwa tunapenda kuandika stories za politics sana. I think
But it was all over. Politics was very, yani hata mpaka saizi it's the same thing.
nadhani hata mamenta wetu walituinspire hivyo. Lakini sasa ni kama whistleblowing ama kitu Lakini sasa kwa hii ya shuku mkono zinakusalimia.
Yeah.
Hata saizi itabidi sanitizer mzee. Imekuja mpaka future.
Sasa ni noma by the way.
Imetufuata mpaka future.
It's a prophecy, shuku. Sasa ni noma because hujui nani yuko nayo. Unajua? Okay.
Lakini hiyo at that time nilikuwa naongea kuhusu huyo mzee wa paranoia.
Ule wa paranoia. Kuna hizi barua unaandikiwa bila address. Nakumbuka kuna time palikuwa na mabarua zilikuwa zikuja kwa mail, ama madhako akienda kuchukua barua ni noma, lazima ujue hiyo barua. Was that the line uliandika?
No, that is a death threat.
Death threat. Barua unaandikiwa.
Ati my life is in danger, uko pale hivyo Kilimani Police.
Yes. Yes.
Ujaandikiwa ni nani? Si ni msee wewe tunakuona. Unakuja sana. Hiyo ndo nilikuwa namaanisha.
Death threat. Sasa mi nakumbuka by the way, mi unajua mi vile nisikiaga hiyo line, nakumbuka kuna mabarua tulikuwa zilikuwa zinatumagwa kwa mail. Barua inakaa haijaandikwa kitu yote. Na hata watu walikuwa wanaogopa kuzifungua. Walikuwa wanaogopa maybe ziko na poison ama ziko na nini.
Ama ni ushaito.
Lakini sasa hiyo inamaanisha death threat. Barua ikiandikwa, ujue you've been marked.
Ah, ilikuwa death threat. Sini yule mzee wa yule wa veranda.
Ule jamaa wa veranda, you've been marked. Safi. Chuki ndio inafichwa na salamu. Guza pesa na jina chunga. Usipatwe na bibi ya msee position mbaya. Unaunganisha waya stima na maji. MC anatumia solar energy. Hakuna msee ako na allergy ya pesa. Explain it tu.
Yeah. Let me explain. Yani ni kama tu guza pesa na jina chunga. Hizo tunaweza kosania hiyo, lakini wife ya mwenyewe mzee atakuua.
Yeah. Tunaweza kusanya vitu zingine zozote. Lakini usipatikane na wife.
Pesa, pombe na siasa, lakini wanawake hapo mzee atakukata.
Unaunganisha waya stima na maji. Yaani hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Huyo mzee atakukata.
Kanalipuka.
Akana bust.
Hakuna msee yuko na allergy ya pesa.
Hakuna.
Hii inamaanisha nini?
Ai, kila mtu ako na bei. Hata kuna mzee anaweza patiwa doa kumade na ni best yako.
Kila mtu anapenda pesa. Ni tu fika bei. Kuna ngoma umeandika inaitwa Fika Bei.
Fika bei.
Tutaiongea huko baadaye.
Haya.
But kila mtu ana price yake.
Hakuna allergy ya pesa. You know, I'm allergic to 1,000.
So
Siwezi shikilia hiyo thao. Niko allergic.
ati shika hii do sijui ufanye nini, mpaka mjamaa anapeana do
Niko allergic. Yeah.
indecent proposal mazee, wife yake alale kwa lojo na kwa siku moja tu, ana jamaa anakubali jo 500K.
Yeah, indecent proposal. Na naona wewe ni fan wa hizi wa movie buda.
Si ndio?
Where do you gather your influence from? Muziki yako, influence unatoa wapi? What makes you write whatever you write? Is it the society, ni mamovie you watch? What wa influence yako wapi?
Sana sana movie za movie na mi ni writer yani, nakuwa inspired na hata nature, na hata society.
Wewe ni poet. Una feed into anything. Hata society, eh? Ah, okay. Hata family tu mali umepoa maarifu.
Hata maarifu na musicians mi husikiza wengi.
Ah, wasanii pia. Unasikizaga nani?
Mi nasikiza ai range kubwa sana maze, mi husikiza mpaka kina Jimi Hendrix mi husikiza.
Mpaka Jimi Hendrix.
Mbaya, hata nilikuwaga na LP yake.
So ukwami hip hop peke yake. You listen to other genres as well.
Hapana. Nyingi sana. Kwanza reggae.
Eh.
Mi ni mtu wa reggae.
Conscious. Ah, safi safi.
Reggae everything.
Ah.
Lakini nachagua hata zote by the way, hata reggae mpya mi husikiza.
Ah. Ah. I like that. I like that. I can see where your influence comes from. Acha niendelee na hii mstari. Wanasiasa wananitaka kwa maambulance au kwa Mercedes Benz. Ma 230 system za multi-party zinatuvuta katikati ya kamba ya Tagovo. Explainia.
Ehe. Si ni ile
Wanakutaka kwa ambulance ama kwa Mercedes Benz? Why the
natutaka kwa ambulance. Yaani inamaanisha nataka situation yetu ideteriorate au yao iki.
Panda. Hao wanataka nyinyi kwa ambulance. Ambulance waga is associated to kwenda hospitali. Na ni critical.
Si ndio? Na ni critical.
Na ni critical ukiwa kwa ambulance.
Kwa hivyo hata hiyo uchumi ni critical. Wanjiku pale hivyo.
Wanjiku ni critical.
Critical serious. Wanjiku anaongezewa maji hapo, huyu mwingine naye ananonea kwa ndai.
Ah. Ma 230 za system za multi-party zituvute. What do you mean by that?
Matu 30 ya siku hiyo ndio hiyo gari ilikuwa inatoka.
Gari gani? Sema ndio watu wajue.
Hiyo Benz iko, hiyo Benz 230.
Hiyo Benz.
Ehe.
So ni 230.
Kitambo, si unajua maenzi.
Iongee sababu unajua hawa watu wa siku hizi hawawezei.
Hiyo ni kitambo mazee.
Ma 230 system za multi-party zituvute.
Kwanza walikuwa wanapigania kiti multiparty,
Yes. Multi-party ndio time kulikuwa kumechacha.
ndo walikuwa wanataka kutoa Moi.
Ah.
Unaona, juu system ilikuwa moja.
Ah. Yes. For the longest.
For the long, for like forever.
Ilikuwa ina control. Ilikuwa ina control. Ah.
Sasa kamba ya tug of war, you saw it, how it will come true.
Waliona. It came true. Hiyo kuvuta kuvuta tulijua nani end of the day. But the system, tusianze kuongea mambo ya system size yani tuache.
Achana story ya system sasa.
Ipi ndio refu? Ni mkono ya loma ya wezi. Masikio zinapokea frequency ya senti kazi zinagongana. Explain it to. Ipi ndio refu, ni mkono ya loa ya wezi, which hiyo ni tuna understand. Masikio zinapokea frequency ya senti kazi zinagongana. Hapo unamaanisha nini?
Yani jamaa ashapiga hesabu ya doo yako. Yani ashajua uko na Ushaiona?
Frequency ashashikanisha line.
After line. Wewe umechukua mshande hivi. Usiona mtu ananusa do. Hata hujaingia chuo ndio huyu.
Frequency anajua uko sawa.
Anajua mpaka ni ngapi. Mpaka unashindwa, ai kwani ni juju nini?
Ah. Frequency ya senti safi. Socks zinachomolewa kama umevaa ndula, nguo kama haijakauka, radio kama inaimba, sembe kama haijaiva. Kali yani, these lines are priceless.
Hey.
Nani wanachomoa by the way? Nani yani unaonyesha master ya jamaa kukusanya ama explain for me that.
Yaani nakuonyesha yani huyu msee ni ngori.
Kwanza anajua kuvuta senti, frequency anajua.
Nyonginyo anaichomoa kama umevaa ndula.
Kabla hujatra yo na nyonginyo, kama hujui ni nyonginyo ni socks ya nyonginyo.
Ni socks. Nyonginyo ni socks. Ai, ah ah.
Nguo haijakauka ilienda, radio ka inaimba, sembe ka haijaiva, yani ni noma. The guy is out of this world. Buda umetengeza movie character, huo ni hero fulani.
Yani this guy. Ai.
Kali kali.
Ah ah.
Koko kwa bafu kafi ya mwanaume by saa 3.
Sasa hiyo unajua hizo zote zina happen aje?
Makes sense.
Bado unaoga. Hebu piga msee anafanya hiyo kazi yote na uko kwa bafu, haogopi kama unaweza toka na soap.
Yaani anapima timing yako ya, anajua timing yako ya vile utaoga, hata kwa amechomwa mbese nini, au mtu si ni ngori.
Anajua kila kitu. By the time umalize. Superhero mwenye top. Yani noma. Ah, hiyo ni imagination, man.
Ati superhero.
Huo ni superhero fulani, yani ni noma. Hiyo time.
Ai. Ah, ah. Wewe unajua enyewe umefanya poa kuleta hii kipindi.
Ah, noma. Buda.
Unajua kwa nini?
Watu washikanishaga alafu sana nakukumbusha.
Hata mi saa hizi ndo naanza kukumbuka zingine.
Top, top.
Na hiyo yote ni juu ya nini?
Man.
Pesa, pombe, siasa na juu sasa labda anaiba hiyo tenje, hiyo radio.
Siasa na wanawake.
Hiyo radio saizi kwa saizi ni nini? Si ni simu.
Ni simu saizi. Saizi ni tenje.
Si uko kwa shawa, msee amepita na simu ya atauza aende kufurahisha mdem na watakata pombe.
Yes. Yeah. Watarudi pale pale ile circle.
Ile circle watarudi.
Ile circle. I love that. Kali sana. Au kwa bafu kafya mwanaume ni saa 3. Asikose kwa baa. Polygamy, bibi wa kwanza, pombe, tamaa za tumbo na kimwili. So basically ni vile atafanya hizi vitu zote arudi pale kwa hizo vices, inaitwa vanity.
Mavanity.
Arudi kwa vanity. 80% ya akili wanaume ni kwa pesa na kwa opposite sex. Ndio maana hapa enzi malaya kesho wataitwa wale wataitwa mama ndio.
Ndo pana hapaezi isha wezi na malaya. Masex worker. Juu watu hawatosheki na wanataka kuoa na hawana pesa ya kuoa, wataenda kuchukua commercial sex worker.
Una kakitu. Na huyo ndo atadungwa ball
So eventually juu life itaendelea.
eventually.
Kwa hivyo at a point
Yes. Hata kwa sex worker forever.
saa ukijaribu kuangalia past ya madem sana utakuja kupata walikuwa ni hizo.
Yeah.
Heri tu uendelee na maisha.
Wewe furahia tu mali umempata na upik na yeye hivyo hivyo. You never know.
Bana. Sasa hapo pia namaanisha ndo maana hiyo trend haiwezi isha na hiyo trade, commercial trade.
The trend and the trade itself.
It can't.
Ile trend ilianzaga mpaka siku za Bible buda.
Si ndio? I think it's the oldest.
Mpaka it's the oldest, bado inaendelea mpaka wa leo.
That's exactly what I was trying to mean.
Kali kali kali. Ma pickpocket ukiwaka ndio pesa zinapotelea.
Ukiwaka ndio wao madem wa commercial
In the thin air, au ma commercial sex workers wanakuingiza
ma pickpocket ukiwaka ndio pesa zinapotelea in the thin.
in the thin air.
Watu wamewekewa mchele, wametoa povu kwa mdomo, watu wamededi.
Watu wamededi. Kashimoli kwa high court.
Si Shimoli aliyepanga in the thin air.
No, explain Shimoli.
Hiyo niliona kwa pepa.
Shimoli ilikuwa nani kwanza watu wajue?
Shimoli alikuwa bandit.
Bandit.
Alikuwa bandit, wanted criminal hardcore, mbaya.
Sana, sana.
Siku zetu ndo alikuwa anavuma.
Yes.
Sasa unasikia aliendaga kotini. Watu wasa walishangaa alipoteleaje, alipotea tu in the thin air.
Na akadisappear. Na hajaishi kwa mpaka wale
Akaingia mitini. Alikuja kamadwa.
baadaye. Lakini kotini alipoteleaga.
Kotini wasa walishindwa alienda wapi.
Shimoli.
Sasa pesa zako zinapotelea vile, unashangaa vile, kwani do zangu zimeenda commercial sex worker.
Okay.
Mchele uliekewa na kadhalika.
Pesa ndio power. Pesa ndio power. Pesa ndio inagawa familia ya bwana na bibi, ndio inagawa society nzima, maskini na matajiri.
Na matajiri. Pesa
What is money? Money to you is evil. Unatry nini una describe hapo na hii chapa?
it is not evil, it is power depending on how you are going to use it.
On use it venye utaitumia.
But ni kama gun. Power inaweza land kwa mkono wrong ama right.
Yes.
Ndio?
Ni kama chuma.
Ni kama tu chuma. Juu sasa kuna bado ina protect law na bado ina mada watu.
The same instrument, the same tool.
Si hata do ni hivyo hivyo.
Done the same.
So inaweza unganisha wewe na mdem muoane. Na inaweza kuachanisha.
On the flip, inaweza wachanisha nyinyi wawili.
Divorce haraka sana. Dem kwanza ako fiti nini? Ai, no nini?
Una kakitu wewe, ni na kutoka.
Kula vako jo.
Naona mtu mwingine.
Cheki V8 hapo hivyo.
Deep man. Deep.
Na pia maskini na matajiri hivyo hivyo. Hiyo ndio the line, the equator hapo hivyo katikati.
Unajua nini inani amaze ni hizi vitu zote unasema they are very obvious to our eyes but we never see them. Pesa iko, mtu tumiaga pesa au jui hadi pesa inakuwaga na so many angles to it. I get.
Iko na so many
And that's what I like about your music. You're able to display that na unaweza fikiria na uicapture na uilete out to the audience.
to the society and the audience.
Kifo ndio ijui utoto na uzee. Sel ndio watalala ministers na machokosh.
Kifo.
Gan ndio ijui kama umejama umekonda. Kifo ni moja, shida ni kuingoja. Explain that.
Death nikaa Tunasema nini? Ni kaa corona nini? Haichagui watu ati race.
Ni saizi ikikuwai immune system yako iko chini, unanyaa.
Hata kama ni mzee ama ni death yani, lakini sasa hapo mbele cell ndo watalala minister na chokosh.
Yes.
Si ndio unasikia haibagui. At a point mtakutana.
At a point, circle, the vicious circle of life. Mtapatana.
Na bado serikali inawaitisha do hapo kwa cell.
The do bado ni constant.
Ni constant, constant. It's a constant by the way, it's constant.
Yeah, ni constant.
Cell ndo watalala minister sa chokosh, gun ndio haijui kama umejaa au umekonda.
Konda.
Kwa hivyo wewe, yani hata kama umekula chuma, mtoi mdogo akuonyesha hivi, wewe unatii.
Yeah. Eti, wacha ujinga.
Juu akivuruta kidole unaenda.
Umeenda wewe na hizo makushona zako zote, hizo zoezi umekuwa ukipiga zote.
Bana.
But that's very good advice yani. Mtu akitua just tea, mpatie kenye anataka.
Achana na gari itaenda.
Utabuy ingine ama utapata ingine.
Badala ushutiwe ikwe ni jeneza yako tena.
Kuisha hiyo story. You can never come back from that. Eh? Ah. Nani ndio nani maabusu, eh? Nani ndio nani maabusu amevaa?
Kifo ni moja, shida ni kuingoja.
Ngoja, eh. Endelea na hizo lines tu hapo.
Shida ni moja, kifo ni kuingoja. Nani ndo nani? Mahabusu wamevaa nyeupe vienjo.
Mahabusu amevaa nyeupe vienjo. Mapasto amevaa nyeusi videvo.
Pasta wamevaa nyeusi videvo. Yeah. Kifo ni moja, shida ni kuingoja. Yaani tuko na ni kama najaribu kuambia mzee aje. Yaani fanya ile kitu unafanya na passion juu life ni short.
Life ni short. Yeah.
Juu eventually time is time, we are always on a time is running out.
Si wote tunaelekea. Time is running out. True, true, true.
On a constant.
True, true.
Sasa mahabusu wamevaa nyeupe videvo vienjo ni vile watu wanga wana make nini inaitwaje wana portray goodness kama white atina udevil ni black.
Vienjo, mabusu, eh. Venye white imepaintiwa na kuna line ilimbamba ya Juliani anasema kuvaa white haimaanishi angel, pengine ni Ku Klux Klan.
Bana.
Hiyo kuportray white that ni na mapasto amevaa nyeusi videvo.
Ati ni angelic. Nyeusi videvo. Tunaona sasa.
Yeah. Just those colors that we associate with the meaning. Na inaweza kuwa the opposite.
Yeah. Very.
Inaweza kuwa the opposite.
Most of the time it is.
The opposite.
Maybe they are even hiding something, you never know. Ndio maana nilikuwa naandika hivyo.
Buddha, wacha nikwambie. The intelligence that your lines, I don't think you understand the intelligence that your line have. Noma, noma. Maconmen wamekelea sura za Wasamaria wema, nipigie hiyo line.
Maconmen wameekelea sura za Wasamaria wema.
Wema.
Pasta kwa hema anaponya vipofu na viwete wanaona na wanatembea.
Wait. Actually, wahaya.
Actually aliwahaya.
Ehe.
Ni ule jamaa wetu yule, ule wa ile, yule pasta wetu, yule wa nini?
Eh? Ule ana Kristo, anatolea huo, anatolea ushuru na pisto.
Kristo ndo amerudi. Sasa this time si gun, ni the actual ile gun sasa.
Eh. Ah, sasa ndio the actual itself.
Amehaya wasee pale hivyo.
Yes, maactor.
Maakta.
Sasa hii ndio hiyo gang. Na sasa hiyo gang uko ukiongea kwenye majamba, sasa hii Kenya anafanya ndio hiyo gang.
Sasa exactly.
Hivyo ndio anaingiza watu.
Hivyo ndo anawaingiza. Hiyo ndo gun yake.
Awatoanishe. Hiyo ndio gang yake.
Exactly.
Man, I love this.
Umefanya tukachambua tukaona zina connect.
Zina connect mbaya sana. Ah, noma noma. Tunamalizia hii line eh. Pesa, pombe na wanawake na mi kote watu wa mtaani ne kote watu wa mtaani wezi, kote wanafanya kazi kwa bank ni wezi. Tuendelee, tupigie tu hizo maline.
Oh, nani talk of the town kasi, pesa, pombe na wanawake na mi.
Kenami ni wezi, ni wezi.
Kota watu wa mtaa ni wezi, kota wafanyikazi wa bank ni wezi, walichora kila kitu kwa tuliongozwa na pesa na saa.
Map, pesa na saa ndio maana
Ndio maana tunaiva kwa makaa inaotwa na wanasiasa.
siasa hanaga answers.
Nina maswali ya enanga answers.
Next video.
Ya. Tumeanzia wapi?
Chukulia tu from the top, it's okay. Pesa, pombe na wanawake na mi.
Hapo nilikuwa najaribu tu kusema ati mimi ni ile kujisifu ya rap.
Ile kujiekelea ile lazima hiyo. In rap you have to do that.
Ukuwe na hiyo ni rap hiyo. Sasa kota watu wa mtaa ni wezi, kota wafanyikazi wa bank ni wezi.
Wezi.
Na by the way, kota watu wa mtaa ni wezi in different perspectives. Si lazima kushikie gun ama yule mtu wetu wa koto. Kuna maconmen, kuna nini, si ndio?
Kuna different ways eh.
Mingi sana, hivyo ndio nilikuwa namaanisha. Na pia Siku hizo ndio watu walikuwa bank zilikuwa zinaibiwa. By the way, kama umenotice siku hizi bank haziibiwangi. Kwa hivyo mtu anasikia hizi hawezi elewa. Si ndio?
Hawezi elewa by the ndio maana tunaichambua.
Oh, vibaya sana.
Zamani banks zilikuwa zinachapwa sana.
Sasa siku hizo ndio zilikuwa zinatokea kwa news, unasikia kwa base wasa wanaongeaje inside job.
Zinachapwa. Inside job.
Ndio hiyo nilikuwa namaanisha walichora kila kitu kwa map.
Walichorea ndani. Okay. Tunaongozwa na pesa na saa.
Ni inside job.
Ndio tuna
Iva kwa makaa inaotwa na wanasiasa.
na siasa. Nina maswali haya nanga answers.
Anga sasa.
Ehe.
Ah, tunaongozwa na pesa na saa. Ni ukweli, money is power.
Yeah, money is power.
Yeah. Na time inatuongoza ndo tunaiva kwa makaa inaotwa na wanasiasa.
Yeah.
Hiyo hata time yake iko imefika hiyo part.
Yeah.
Juu kwa sababu ni kura, saa ndo inatuongoza siku za kura.
Ilikuwa mbele, ilikuwa ahead of time. Kura. Ngoza. Yes.
Kura ikifika, lakini tuendi politics, we agreed on this.
Yes, haina shida. Tusiende tutaingia tuta dive deep sana. Nikirudi back kwa hiyo lyrics, like what inspires you to, nime notice ngoma zako, and this is what makes me think you're a super genius lyricist. Venye unaandikaga mziki zako, au rhyme pattern yako ni different. Mi kuna venye najua kurhyme, na kuna pattern nakuaga nayo ya kurhyme. Your pattern is different. The way you control the beat. Auachagi beat kucontrol ati sijui ndamalizia hii line hapa ndio niweze kupiga hivi nikuje nimalizie hapa. Wewe unaweza hata pause na ukuje uchukue uendelee, and you can always be on beat. Kama saa hiyo hii flow umepiga hapa, flow hayanaga, piga hiyo flow tena. Like where do you get these flows? Do they come from your head? What makes you write this? Because uko na maflow tofauti, like all your lyrics have different flows. Hii flow kama hiyo flow, piga hiyo flow. Hiyo flow ilitoka wapi?
Nini talk of the town kasi, pesa, pombe na wanawake na mi. Kota ya watu wa mtaani wezi, kota ya wafanyikazi wa bank ni wezi, walichora kila kitu kwa map. Tunaongozwa na pesa na saa, ndo tunaiva kwa makaa, inaotwa na wanasiasa, nina maswali ya nanga answers.
Yes sir. Answers.
Wale watu nilikuwa nasikiza.
So you get
Akina Nasir Jones, wase wa Queens.
Nasir Jones, oh, watu wa Queens
Nilikuwa nasikiza Queens sana na Wu-Tang.
na Wu-Tang.
Wana hizo design. Sasa ni ukisikiza sana unakuja una get pia we yako.
Na pia una get yako. Yako ni automatic. You're not necessarily copying, but pia utadiscover yako na uweze kuitoa kivyako.
Wana kuinspire.
Okay.
Kweli kabisa. Itakaa karibu nao lakini yako itakaa yenyewe iko ka fingerprint.
Yeah. Yenyewe. So ukiandika mziki, wewe uandika na karatasi and pen, ama wewe ufanya ki Jay-Z like in your head?
Ah, mi huandika.
Yeah, lazima uandike.
Lakini naweza sikiza, naweza nini, naweza gather kwa kichwa alafu nikalie chini niandike. Nikienda studio ndo nitaandika.
Niandike. Okay. Tulichagua Mea ama Nightmare? Your worship, endelea.
Kabisa. Yeah, you are worship. City imeturn yellow juu ya makojo.
City Metanielo.
Sewage zimetoboka, barabara mbaya mbaya, takataka za hotel kubwa kubwa zinatupwa kwa slums na guns za makarao zina shoot bullet badala raba kwenye riot.
Boka barabara mbaya mbaya, takataka za hoteli kubwa kubwa zinatupwa kwa slums za makarao zinatupwa. Sa, yes.
Yeah.
Now by the way, haijai change, still the same.
Yeah, it's still the same. Juu hizo takataka ni zile zinatupangwa huko D kwa hizo area.
Endelea.
Hiyo ndo nilikuwa namaanisha dump site.
Dump site.
Dump site yote ni dump site kubwa nadhani ni ya Dando.
Ni ya Dandora.
Bado iko tu hapo.
Okay.
Hata kama Dando imekuwa estate siku hizi. Na pia violence ya karao ni ile ile.
Yeah.
Hakuna rubber bullet. Unaonanga kwa TV siku hizi kwanza kuna masimu zinaonyeshangwa.
Kwanza sasa ni noma my friend. Rubber bullet zai. Kwa riot watu wanaanguka.
Hakuna, sisi ni live. Ni live.
Watu wanaanguka.
Haya. Yeah.
What do you think about history ya Floyd? Ule alimadwa juzi Minnesota.
Yeah. Mimi naona inaweza kuleta story ingine noma sana.
The whole world, forget hata America yenyewe.
Ili trigger kwanza the whole world. Hata huku wase walienda maandamano.
So do you get my inspiration hivi, like kitu kama hiyo inaweza fanya uandike ngoma? Okay.
Definitely.
Okay. Safi man, we'll be back again. Rhymes na Nonini manzee, niko na Kitu Sewer, yani legendary Kenyan lyricist. Noma, tunachambua mangoma. Hii story haishi saizi. Tuko hapa sababu yako.